Taban jana pia nilipokuwa nikipitia hii Tabaqat al-Kubra Ibn Saad, kuna ibara ambazo kwamba nilizipitia humu nzuri sana nilipokuwa nikisoma tarjama ya Muawiya ibn Abi Sufyan. Napenda inshallah tushare na nyinyi katika kusoma hizo ibara. Asema Ibn Saad, ibara nzuri sana mashallah. Katika ukurasa wa 27 katika tarjama ya Muawiya bin Abi Sufyan asema thumma atamara Muawiya fi Rajab, kisha Muawiya akaenda kufanya umra katika Rajab sanata 56, mwaka wa 56 Hijria. Waqadima almadina, kisha akawasili Madina. Fakana bainahu wa baina al-Husayn ibn Ali, basi kukawa baina yake na baina Husayn ibn Ali, Imam Husayn, wa Abdullah ibn Umar wa Abdurrahman ibn Abi Bakar wa Abdullah bin Zubair ma kana min al-kalam, kukawa baina yake na masahaba hao kukawa kuna maneno baina yao fil bai'ati li Yazid ibn Muawiya, katika kuhusiana na kumbai kumvoti Yazidi mwanao, kwa sababu si aliwalazimisha masahaba umbai Yazidi mtoto wake jilevi ile. Sasa hawa kina Hussein na kina Abdurrahman ibn Abi Bakar ibn Siddiq hawa walikataa, vipi taliba ili toto lako jilevi ili fasiki ili jambazi ovu ili tuko vizuri sana. Sasa Muawiya unajua alifanya nini? Alipokuja waqala, akasema inni atakallamu bikalamin, hakika yangu mimi nimesimama hapa tazungumza maneno, fala taruddu alayya shay'an, msinijibu kitu chochote, faaktulakum, msije nikawaua. Subhanallah, kwani lazima jamaa fasiki hatulitaki? Asema sasa nisikilizeni, naongea, msinijibu, kinijibu nitawaua. Sasa unajua kuna lugha tulitumia katika vikao vilivyopita kwamba Muawiya huyu ni jambazi. Sasa kuna watu walikuwa vipi utamuita Muawiya jambazi huyu sahaba? Sikizeni sasa, sikizeni haya. Mkinijibu tu nitawaua. Si ujambazi huo ni nini? Si ugaidi huo ni nini? Sasa Muawiya ni jambazi, ngaidi. Sikilizeni. Fakhataba an-nasa, akawahutubia watu, watu wakanyamaza, waliogopa manake gaidi hilo. Faadhhara annahum qad bay'u, watu wakadhihirisha kana kwamba mmembai nani? Yazidi, kwa sababu wasakata alqaumu, watu wote wengine wakanyamaza. Falam yuqirru walam yunkiru, hawakukubali wala hawakukataa. Khaufan minhu, khaufan minhu, kwa sababu ya kumwogopa Muawiya. Watu waogopa kusema raiza. Uko wapi uhuru wa kujieleza ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametueleza? Ikiwa dini yenyewe la ikraha fi dini, je, kumbaya mtoto wako Yazid? Wala khaufan minhu, kwa sababu ya kumwogopa Muawiya, gaidi hilo. Warahala Muawiya min almadinati ala hadha, Muawiya akasafiri kutoka Madina juu ya suala hili. Wadaa Muawiya Ziyad ibn Abi Sufyan. Angalia sasa tatizo lingine. Muawiya ibn Abi Sufyan akamdai huyu Ziyad ibn Abi Sufyan. Ziyad huyu yasemekana ni mwanaharamu wa nani? Wa babake Abu Sufyan. Sasa huyu mama yake ambapo kwamba Abu Sufyan alizini naye akamzaa huyu mtoto, maana yake alikuwa na mume wake. Kawaida kwamba alwaladu lilfirashi walilahir alhajar. Sasa kadhia ya istilhaqi sasa ilianza hapo, yani mtu amezini na mwanamke fulani, kisha yule mtoto ananasibishwa kwake yeye, ndio alichokifanya huyu. Fawallahu al-Kufa, akamtawalisha akampa ugavana wa Kufa baada al-Mughira ibn Shu'ba, baada ya Mughira bin Shu'ba. Fakataba ilayhi, sasa huyu Ziyad bin Abi Sufyan akamwandikia ujumbe Muawiya fi Hujr ibn Adi al-Kindi wa ashabi, kuhusiana na Hujr ibn Adi al-Kindi wa ashabi na wafuasi wake. Ni kitu gani walimfanyia Hujr ibn Adi kumfanyia Ziyad? Hujr ibn Adi alimkemea Ziyad kumlaani Imam Ali ibn Abi Talib. Tulisoma zile riwaya ambazo kama Abu Sufyan, Muawiya alikuwa akiamrisha akimlaani Imam Ali na akiamrisha watu kumlaani Imam Ali. Sasa taban ikawa ni amri yani katika magavana wote katika mikoa yote, gavana mkuu wa mkoa kama sasa hivi wote wafanya kazi hiyo. Sasa huyu Hujr ibn Adi alikuwa ni katika wafuasi wa al-Imam Ali ibn Abi Talib na alihudhuria naye katika vita vyake Siffin na mfano wake. Akawa mkemea, usimlani bwana huyu ndugu yake mtume kadha kadha. Sasa alipolifanya hilo la kumkemea Ziyad asimlani nani Imam Ali, Ziyad akaandika barua, bwana kule Huku bwana kuna watu hawa kina Hujr ibn Adi wafanya hivi na hivi, watukataza tufanye hivi. Tuko vizuri sana. Manake umepinga amri ya nani? Ya mtawala, si ndio? Yaani kama sasa hivi mathalan rais atoe amri kwa mkoa wote, bwana lazima mfanye hivi. Alafu atokee raia apinge ile amri ya rais. Sasa alafu mkuu wa mkoa au gavana andike barua kwa rais, bwana kuna fulana fulani amepinga maagizo yako. Kilichofanyika nini? Sikiliza. Wahamalahum ilayhi, manake Muawiya akamwamrisha walete huku kwangu. Faqatalahum Muawiyatu bishami, Muawiya akawaua katika Sham, Damascus huko, bimarji Adhraa, katika sehemu inayoitwa Marji Adhraa. Hii Marji Adhraa ni mji katika miji ya Damascus taban, ambao kwamba huu mji Marji Adhraa aliyokuwa ameufungua ni huyu huyu Hujr bin Adi. Manake alikuwa ni mtu mujahidi taban, alikuwa ni mtu wa jihadi. Ameufungua huu mji, kisha baada yake Muawiya jaza yake aliyofanya ameenda kumua katika mji huo huo. Thumma dhamma Muawiyatu al-Basrata ila Ziyad, kisha Muawiya akauchukua mji wa Basra katika miji mikubwa yote akaiweka chini ya nani? Ya Ziyad. Thumma mata Ziyad, kisha akafa Ziyad. Fawalla Muawiyatu al-Kufa wal-Basra ibnahu Ubaidullah ibn Ziyad. Kisha alipokufa Ziyad, Muawiya akachukua Kufa akaongeza na Basra, akamtawalisha Ubaidullah ibn Ziyad. Huyu ni katika watu ambao kwamba walioshiriki ala fikra katika kumuua nani? Katika kumuua al-Imam al-Hussein. Sasa hapa pia ndo ndugu zangu mtia akilini, kuna mzee mmoja katika wazee wa hovyo wasiojitambua, juzi nilisikia clip yake akiuliza swali nani aliyomuua al-Imam al-Hussein, akasema oh, sio aliyomuua Imam al-Hussein ni Mashia. Kisha hapo hapo si wakiongoza sio alomchinja sio ni fulani na Ubaidillah bin Ziyad sio kadha. Mbona hueleweki? Umepiswa, hujitambui. Ubaidillah bin Ziyad ni Mshia. Angalia, Ubaidillah bin Ziyad amepewa utawala huo Kufa na Basra na Muawiya bin Abi Sufyan. Muawiya bin Abi Sufyan ambao kwamba watu ambao kwamba walikuwa wakiwakataza wafuasi wake kumlani Imam Ali katika membar akiwaua kama hawa kina Hujr bin Adi. Je, atakuja kumtawalisha mtu ambao kwamba ampende Imam Ali, ni Shia katika Shia wa Imam Ali, akampa utawala? Unajua haya masala hayahitaji mantiki au falsafa au hayahitaji kusoma sana mavitabu na library kubwa pale nyumbani kwako na yani ni masala ambayo kwamba yahitaji akili tu. Yani ipe akili yako nafasi kidogo tu ya kufikiri, usipe nafasi kubwa. Yani itoe akili yako katika vile vifungu vya fikra kidogo tu, itoe katika jela ya tafkiri ambazo kwamba jela ulioifunga akili yako, ipe nafasi kidogo tu ifikirie, inaweza kuyakubali haya mambo unayosema. Sasa huyu mtu amemkemea Ziyadi kufanya nini? Kumlaani Imam Ali. Badala ya kumshukuru, wao walichofanya nini? Walichokifanya ni kumpeleka kwa Muawiya, bwana huyu amepinga amri yako, Marji Adhra, chinja yeye na wafuasi wake. Angalia hata ukisoma hapa mbele katika tarjama yake pia ya Hujr ibn Adi, hapa katika ukurasa wa 239 katika tarjama ya Hujr ibn Adi ambapo kwamba ito Hujrul Khair ibn Adi. Asema kwamba wafada ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyo alienda kwa mtume sallallahu alayhi wasallam akaslimu, wa shahida alqadisiyya, akahudhuria vita vya Qadisiyya pamoja na mtume. Wa huwa alladhi iftataha marja Adhra, na huyu ndio ambao kwamba aliofungua mji wa Marja Adhra. Wa shahida aljamala wa Siffin, na akashuhudia vita vya Jamal na Siffin ma Ali ibn Abi Talib, pamoja na Ali, mpaka akasema waqatalahu Muawiya ibn Abi Sufyan wa ashabahu, na alimuua huyu bwana Muawiya ibn Abi Sufyan na wafuasi wake bimarji Adhra, katika mji unaoitwa Marja Adhra. Waliuawa kwa sababu gani? Kwa sababu walimkataza Ziyad kumlaani alimamu Ali ibn Abi Talib katika membari ambayo kwamba ilikuwa ni amri ya nani? Amri ya Muawiya hiyo ameitoa. Sasa hivi mtu ambaye kwamba mwenye kufanya matendo kama haya, tusipomuita jambazi, tusipomuita gaidi, tutamuita nani? Hebu yani nimesema haya maswala yanahitaji akili kidogo tu. Tusipomuita jambazi, tusipomuita gaidi, yani mwataka tumpe jina gani? Yani mfano tutafutieni jitu uaji, mtu anayeua watu kwa sampuli hivi, kwa mambo kama haya, mwataka tumuite jina gani? Hata na masala, oh, sijui wewe unaosema swama vibaya, sijui tunakuonea huruma. Nani anahitaji huruma yako? Nani anahitaji huruma yako? Huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala na waumini na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahlul bait inatosha. Sitaki huruma za manawasib, wahurumia wenzako.
Hatutaki huruma hapa, wala hatutaki maneno sijui hatutaki maneno hapa. Hatupo katika mawaidha. Kila siku nasema hivi vikao si vikao vya mawaidha. Vikao vingi tunavifanya ni vikao vya bahthi, ni vikao vya tafiti. Nataka watu akili zao ziwe huru, wafungue akili zao, tushirikiane, tushare pamoja, niseme na wao waseme mambo ya kielimu yanayoingia akilini. Lakini mambo sijui mche Mungu sijui nini, la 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 la. Nani akwambia hatumchi Mungu sisi? Ingekuwa hatumchi Mungu tungekuwa tuwaelimisha watu haya mambo ambayo kwamba yaliyofanyika kuharibu dini. Kwa hivyo hapa hatupo katika kikao cha mawaidha, tupo katika kikao cha tafiti. Kwa hiyo sijui tunakuonea huruma nini? Onea huruma watu wako, muonee huruma mke wako, mama yako, babako. Zeka mtu kama huyo haelewani na mama yake wala babake kamwe. Shawa anaweza kawa amegombana na mama yake na baba yake, hajui wazazi wake wanaishi vipi, ndugu zake hawakirimu, hawafanyi nini, anaishi vibaya na mke wake, hana maelewano mazuri na mke wake, afu nakuonea huruma. Unionee huruma mimi? Waonee huruma ahlu baiti wako, usinionee huruma mimi. Mimi nipo katika kikao cha utafiti. Haya maneno nimenukuu kutoka katika kitabu At-Tabaqatul Kubra cha al-Imam Muhammad bin Saad, Imam Ibn Saad, ambaye kwamba amekufa mwaka wa 230. Yaani ni mtu wa karne ya ngapi? Mtu wa karne ya tatu. Sio Ibn Taymiyyah karne ya 8 wala kina nane. Yesu asema tufuate salafi. Haya bwana. Nimenukulu kitabu hiki cha salafi. Si Ibn Taymiyyah huyu wala si nani. Wala si kitabu cha Kishia, ni kitabu cha mmoja katika ulama wakubwa Ahlus Sunna, tena katika salaf. Karne ya ngapi? Karne ya tatu, si ndio? Katika ile khairul quruni qarni. Sasa haya ni maneno ambayo kwamba yametajwa na al-Imam Ibn Saadi katika Salafi. Au salafi hao mnaotaka tuwafuate ni wapi? Kwa hivyo mimi nimesema kila siku na nazidi ukariri kusema hiki kikao si cha mawaidha, hiki ni kikao cha elimu, hiki ni kikao cha darsa, hivi ni vikao vya tafiti. Tutaka watu watumie akili, msifungike akili zenu, fikirini, tokeni katika majele ya tafikiri mliofungiwa ndani yake. Nataka watu watumie akili zao, nataka watu wenye akili sawa sawa. Sitaki watu ambao kwamba yani tafkiri wamewachia mashehe zao, ndio wafikirie badala yao. Wao wafikirie, maana yake watafunie kisha watemee midomoni mwao, wao kazi yao ndo wameze tu. Ushaona? Hapana. Nataka haki tutafute sisi wenyewe, tufanye bahthi, tufanye tafiti. Tafuta kitabu kama hii Tabaqatul Kubra bi Saad mujallad 11. Hii ni mujallad ya 6 ambapo kwamba nimenukulu haya niliyonukulu, yapo hayapo. Huna pesa ya kununua kitabu hii, gharama kubwa, download katika mtandao vipo. Taba ambayo kwamba natumia mimi ni taba ya Khanji. Andika tu kitabu Tahmilu kitabu Tabaqat al-Kubra libn Saadi Tabatu al-Khanji al-Qahira. Bas kitakuja kitabu pale, utadownload, utakuta haya ambayo kwamba nayafanya nini na yasoma. Kwa hivyo hakuna haja hapo itakuwa ni basi maswali itakuwa hapana. Tupo katika vikao vya tafiti Sheikhna. Kwa hivyo ikhwani fillah, hili ni kutilia mkazo kwamba hatuna jina lingine la kumuita Muawiya zaidi ya kumuita jambazi, gaidi, na yule ambao kwamba alopinga pia ayasikie haya. Mtu amemuua Sheikh Huzr ibn Adi pasi na kosa lolote. Kosa lake alilofanya nini? Ni kumkemea Ziyad, bwana usimlani nani? Usimlani Ali bwana, haifai, ni makosa kadha. Badala wamshukuru Sheikh wanamuua Sheikh. Yani alafu kisha tukija kutema jaraim zao haifai, kadha perepere nyingi, hakuna. Hakuna. Yani ni kama sasa hivi mathalan hawa kina Abu Bakar al-Baghdadi waliounda Daesh. Daesh vitendo wanavyofanya mathalan vya kuua Waislamu, vya kuua watu msikitini kama hivi, wanaenda wanajilipua, wanaua watu, wanaua masheikh kadha kadha. Alafu huyu Abu Bakar al-Baghdadi kwetu sisi Daesh tunaona ni magaidi, si ndio? Lakini kwa watu wengine huyu ni mtu mwema, watu wengine wanamuona ni shekhe, wanamuona ni mujahid na kadha. Kwa hivyo sasa baada ya miaka kadhaa kutakuwa kuna watu makundi mawili. Kundi la kwanza la muona Abubakar al-Baghdadi ni Daesh, ni gaidi, ni kadha kama sisi na waumini wengine. Wengine wasema la, huyu ni shekhe, huyu ni salafi, huyu ni mujahid, huyu ni kadha. Ala fikra. Kwa hivyo huyu kwa sababu kwako wewe ni salaf, ni mtu mwema, hata kama akiwaua watu na kadha tusimseme. Yani kama hivi, kwa watu waue alafu yafanye nini? Alafu nyamazwe. Tuko vizuri sana. Haya mambo kuto kukemewa ndio mnyororo huu wa Daesh na nini. Daesh hawa Daesh, sio Al-Qaeda, sio Al-Shabaab, sio Boko Haram. Yote haya ni Yani ni wajukuu wa Muawiya bin Abi Sufyan, ni imtidadi afkari za Muawiya bin Abi Sufyan, hakuna chochote. Hawa Qaida sijui nani Al-Shabaab nini Boko Haram, ukiangalia matendo yao ukifananisha na Muawiya bin Abi Sufyan utaona hakuna waloleta jipya, ni yale yale wamerithi kutoka kwa nani? Kutoka kwa Muawiya bin Abi Sufyan. Kwa hivyo tunapokuja, ndio maana yake kila siku tunasema kwamba ukisema salaf ni kitu ambacho kwamba yani hakipo, kwamba fahamu salaf au madhhabu salaf ni kitu ambacho kwamba hakipo wala hakitekelezeki. Kwa sababu gani? Huyo ambaye kwamba wewe unamuona ni salafun salih, yani ni mwema, mtangulizi mwema, kwa mwingine ni salafun talihun, ni muovu. Huyo ambaye kwamba mimi namuona ni salih, wewe unamuona ni talih. Huyo wako salafun salih, kwangu mimi ni talih. Kwa hivyo hakuna madhhabu salafi, haiwezekani. Kwa sababu utakuta hakuna fulani ambapo kwamba labda alimu fulani watu wote wamekubaliana kumkubali, hakuna. Kila alimu watu wamekhtalifiana. Kwa hivyo bwana, haya ndio ambapo kwamba tunayoyasoma. Kwa hivyo twaeleza haya kwa sababu ya kukemea jaraim za watu, kwamba na wewe ukifanya jaraim pia ujue kwamba itafika siku utafichuliwa, utasemwa kama hivi katika nini, katika vikao vya ilmu. Wallahu yaqulu alhaqa wa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.